Naam, mambo vipi popote pale ulipo? Bila shaka ubuheri wa afya, uko vizuri kabisa kabisa. Niko hapa kuzungumza nawe leo hii mara baada ya press conference kufanyika kati ya Simba dhidi ya Yanga headquarters ya NBC Posta Dar es Salaam. E bana, kwenye press hiyo nimekwepo na nimeshuhudia makocha pande zote mbili wakielezea mchezo wa kesho kiufundi kati ya Simba na Yanga pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Nimefuatilia kwa ukaribu sana mazungumzo ya kocha Steve Barker, namna ambavyo ameeleza. Steve Barker bana ameongea kiufundi sana na kiutaalamu. Kwanza ameeleza ugumu wa mechi kutokana na wapinzani wake Young Africans, namna ambavyo wameseti timu yao, namna ambavyo wameinvest muda mrefu sana quality na kila kitu, lakini ameelezea kimbinu namna ambavyo pia Yanga ni timu ya namna gani, ni strong opponent ambao wanakutana nao. Ameeleza namna ambavyo wanapaswa kuwa makini katika eneo la kujilinda, lakini pia katika eneo la ushambuliaji, na alichozungumza zaidi ni kwamba anaenda kuboresha katika final third, yani eneo la tatu na la mwisho la uwanja, kwa maana eneo la umaliziaji ndio eneo ambalo anaenda kuliwekea msisitizo na mkazo kabisa, kwa sababu anasema chance creation zilikuwa nyingi katika mechi kadhaa ambazo zimepita, ukiacha ya juzi, hata ile ya nyuma pia walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini kufunga ilikuwa ndio mtihani kwelikweli. Kama ambavyo unakumbuka, kuna chance ambayo pia Simba alipata, Anicet Oura yeye alikuwa na goli ambapo alivamiwa pale na Yao Otola Kwasi. Kwa anaeleza hapo kinaga ubaga kwamba lazima wakafanyie maboresho katika eneo la ushambuliaji ili waweze kufunga magoli pale ambapo panapatikana chance na wachezaji waongeze ile wanasema waende extraordinary. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anajaribu kueleza kwamba katika eneo la ulinzi wanaamini kwamba ulinzi umeimarika, ulinzi uko imara sana, na katika eneo la kiungo anabidi maeneo yote yako vizuri sana, ila eneo la mwisho mwa uwanja, kwa sababu kuna maeneo matatu ya uwanja, eneo la ulinzi, eneo la kiungo, alafu kuna eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji ndo ameeleza kama ni tatizo, ndio maana hata mechi iliyopita walifanikiwa kuchukua ubingwa kwa mkwaju wa penalti ambao Chama alichezewa foul ndani ya box na mwalimu akafunga. Lakini ukiachana yote ni kwamba wanafika sana kwenye lango na wana create chances nyingi, lakini wanapoteza ile accuracy au usahihi wa kufunga. So hicho ndicho ambacho amejaribu kupigia mstari, ameeleza hapo. Kwa hiyo bila shaka naamini pengine Elie Mpanzu anaweza kaanza vile vile, alafu Selemani Mwalimu baadaye. Selemani akitokea benchi anakuwa yuko vizuri zaidi. Lakini faida alionayo ameeleza wachezaji wake wamerejea. Anicet Oura ambaye alishtua, msuli ulikamata kwenye ile mechi. Nixon Clement Kibabage yupo amerejea, Yusuf Kagoma yupo, Ismail Olivia Ture ambaye ndo beki kitasa kwa sasa ambaye alionekana achechemea chemea pia kwenye ile mechi yuko fit. Kwa hiyo asilimia 90 ya nyota wake wote ambao aliwasajili wako kamili gado kuelekea hiyo mechi. Anasema ata switch Kidogo rotation kwa sababu tu ya namna ya kutengeneza uwiano. Kuna wachezaji ambao walitumika sana, kwa hiyo asilimia chache wachezaji ambao hawajatumika kama kina Morris huenda wakapatikana na wakapata hiyo nafasi ya kucheza, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wengi walimwaga sana jasho pale Unguja. So katika eneo la ufundi ameeleza hivyo, tactical ameeleza namna ambavyo wanapaswa kuplay compactness, kwa maana wasiwachie nafasi ya Yanga kucheza, lakini pia wacheze ile high pressing na wajue namna ya kupress na wajue namna ya kufunga magoli. Mengine ni siri yake, hajataka kuyaweka bayana, lakini ameeleza kitu kikubwa sana Steven Barker. Anasema wao wanachojua na wanachotamani na wanachotaka ni kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho kuliko chochote kitu, kwa sababu wanafahamu gap lililopo na mtani wake Yanga Afrika ni pointi 5, na anaona wazi kabisa hakuna kumzuia Yanga katika kwenda kutoa ubingwa endapo kama atashindwa yeye kupata hizo alama 3 kwa siku ya kesho. Kwa hiyo pointi yake ya kwanza anasema anajiamini, ana confidence ya kutosha kuweza kupata matokeo katika huo mchezo, kwa sababu anafahamu ya kwamba kama endapo atapoteza dhidi ya Yanga, swala la ubingwa inaweza ikawa ni over, kwa sababu haitakuwa rahisi tena wao kuweza kumkuta akiwa na gap la pointi 8. Ni ngumu kabisa Yanga kuweza kuzuiliwa katika hizo points kwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo yeye anasema piga ua garagaza. Kesho anachohitaji, na amezungumza na wachezaji wake, ni swala moja tu, swala la ushindi. Ya hicho ndicho ambacho yeye amekiweka kwenye akili yake, na ndio maana kwenye eneo la mazoezi anaelekeza namna ya wachezaji kutumia nafasi ambazo wanazipata. Ilo Joseph Loemba kwangu mimi kesho nafikiri ndio mchezaji ambaye anaweza akawa threat. Amecheza dakika chache, alipewa dakika chache sana za kucheza. Libasi Gay ni threat, tunajua ubora wake. Zimbwe leo amezungumza kwenye vyombo vya habari, huenda kesho akawepo, lakini ukiangalia Adisiura amerejea, Mpanzu wa moto. Simba na option nyingi sana. Morris hajacheza kabisa ile dabi. Kwa hiyo ukiona utaona option nyingi sana za Steven Barker kuweza kujitamba, lakini yeye pia ni kocha wa mbinu, mimi naamini anaweza akaona, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshawa outshine Yanga, ameshajua wapi ambako wameficha white, wameficha kodi, na amejua mechi mbili mfululizo amecheza, amekuwa bora dhidi ya mtani wake Yanga Afrika. So hii ni mechi ambayo anataka kwenda kukata wese, kukata gepu ili race ya ubingwa ziwe on, kuliko kumwachia aende akiwa na pointi 8, ambapo akimwachia akiwa na pointi 8 pale basi mtihani unaweza kuwa mkubwa sana. Mbio za ubingwa anaweza akawa anahangaika nazo yeye mwenyewe Yanga Afrika. Sawa, eh? Hiyo ni upande wa Simba Sports Club. Kocha ameeleza, nikachombeza kidogo. Lakini kwa upande wa Yanga, kocha Pedro Gonçalves anasema hakuna excuse yoyote. Wanachotaka wao ni ushindi ili kurejesha morali ya wachezaji na mashabiki wao. Kutoka kufungwa na Simba na wamechukua kombe la Muungano mbele yao, na anasema ana kikosi kizuri, anasema anaamini wachezaji wake, mistake ndogo ndogo ambazo walizifanya katika mechi iliyopita wanaenda kuziboresha. Anasema hakuna excuse yoyote, yuko na confidence kabisa kabisa ya kwenda kuchukua alama 3. Yaani yeye ameweka very clear kwamba anajiamini, ana uhakika wa alama 3 katika huo mchezo. Ameweka bayana baadhi ya nyota ambao walicheza, na anasema lazima akaongezee nguvu katika eneo la mazoezi. Kumbuka ni leo tu. Leo wachezaji wanaenda tu kucheza na nini, kurelax, sio kwamba wanaenda kuingiza mbinu zaidi, ni hamasa. Na nimepata taarifa kwamba Yanga wamepewa hamasa kubwa sana wachezaji wao kuweza kupata matokeo. Simba pia wapata hamasa kwa Jerry pamoja na Mo Dewji. So hii ni mechi ambayo itakuwa ni mechi tamu sana, mechi tough. Yanga wanasema wako tayari, kocha anasema yuko fit, anachohitaji yeye kwa kili matokeo. Lakini tukija kiutaalam sasa, mimi kama mimi Friji Bovu, Yanga kuna mapungufu machache ambayo yaliwagharimu na kocha anapaswa kuyafanyia kazi, kama ambavyo amesema anataka alama 3. Lazima aboreshe katika eneo lake la ushambuliaji. Prince Dube amekuwa akitembea sana pembeni, hachezi sana katikati. Lakini chance creation, nafasi ambazo anatengeneza zile sweetable ambazo Dube anazipata ni ngumu au Depu. Zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa anatumia individual brilliance na ndo mchezaji pekee ambaye amekuwa na work rate kubwa ndani ya Yanga, ametumika na dabi nyingi anazijua, na juzi almanusra afunge kama sio Jibril Kasali goalkeeper wa Simba kuwa imara, lakini Maxi ndo amekuwa threat, amekuwa bora anapocheza na Simba huwa anakuwa kwenye level yake ya mwisho, kwa maana hata kama atakuwa chini ya kiwango, lakini kuna namna tu ambavyo anaweza akashtua, kuna namna tu ambavyo anaweza akafunga ama akajaribu kufanya chochote kitu. Lakini mwingine ni Pacome ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana amedrop, ameflop na anapaswa kuimarisha kiwango chake, anapaswa kurejea kwenye ubora wake, kwa sababu Asipokuwa kwenye ubora Pacome Zouzoua inakuwa ngumu sana Yanga kupata matokeo, sababu wengi wanamzunguka na wanamtazama yeye kama icon pale kuchezesha timu, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira mguuni kwa muda mwingi. Lakini mwingine ni Duke Abuya. Last time alifanya makosa akaanza na Damaro, lakini this time naamini ya kwamba Duke Abuya anastahili kuanza kwenye kikosi kwa ajili ya kuweka nishati na kupiga zile pasi za kuvunja mistari mitatu, lakini muda na Duke wanapaswa kuanza. Damaro mchezaji wa rafu, naamini waamuzi waliopo wanaweza kawa makini sana kuangalia hilo, tofauti kabisa na mwamuzi wa Kenya Dickens Mimesa. Mtaalam kama Yusuf Kagoma, he need to be very much careful. Yeye pamoja na Damaro wacheza sana foul, Alassane Kante pia acheza sana foul, waache gonga gonga zile, sababu hawa waamuzi lolote linaweza kutokea katika eneo la kadi na vitu kama hivyo. So nafikiri Pacome akiwa kwenye ubora Yanga anaweza kuwa nafasi nzuri sana. Max akiwa kwenye ubora anaweza kuwa nafasi, lakini Duke Abuya pia ni mchezaji ambaye anajituma sana. Pacome anapaswa kuboresha kiwango chake, najua amemwaga sana jasho ile mechi iliyopita. Max Nzengeli the same, Dube, Depu, tunasubiria kuona kitu gani kitatokea, lakini safu ya ulinzi ya Yanga pia paswa kwa makini, Bakari Nondo pamoja na Ibrahim Bacca, kwa sababu wameruhusu sana Simba kufika kwenye maeneo yao na wamefika sana katika mechi zilizopita. Kwa hiyo kama watapatikana mtu katili, mwalimu atakuwa mtu katili sana, Selemani Mwalimu au Chama ama Aniseura. Ile mechi alitamani sana lakini akaumia, amerejea sasa, basi Yanga anaweza kuwa katika matatizo makubwa sana. Simba hii mechi kwao ni lazima ushindi, kwa sababu Yanga hata akifungwa atakuwa na gap la pointi 2. Simba akifungwa gap la pointi 8. So Simba hana ujanja wote, lazima ashinde hiyo mechi. Lakini Yanga anapaswa kushinda pia hii mechi kwa sababu ya kurejesha furaha ya mashabiki wao, lakini pia walau kuwaponya mashabiki wao ambao wao waliumia sana, kuwarejesha kwenye furaha yao Young Africa. So lazima nao pia wapambane wapate matokeo. Sasa ni do or die mapema sana, niko Meja Jenerali Isamuhyo, tuone itakuwa nini.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.